Mwaka wa 2022 rapper Kanye West alizua gumzo kwa mengi interviews, maneno makali ya kibaguzi ambayo aliweza kuyatoa kwa watu weusi na hata anti-Semitic words ambazo ziliweza kumpelekea kuupoteza utajiri wake mkubwa tu. Sasa kwa sasa Vultures 2 album imekwisha kutoka na asilimia kubwa sana mashabiki die hard fan wa rapper huyu hawajafurahishwa na hii album, wakisema kwamba ni mid, yani ni tofauti na ukubwa msanii na jinsi ambavyo amekuwa akideliver album zilizopita. Hii haija kwenye zile standard ambazo walikuwa wakimtegemea. Sasa Candace Owens ameachia interview ambayo alifanya miaka miwili iliyopita kupitia podcast yake na rapper huyo. Sasa mambo muhimu ambayo kwa sasa yameweza kuzingatiwa kupitia interview hii ni rapper huyo kukiri ya kuwa kile ambacho alikifanya ni kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi. Alikuwa amelewa kinywaji aina ya Hennessy na kusema kwamba hicho ni kinywaji ambacho huwa mtu anavyokitumia basi kinampelekea hata baadhi ya mambo kuyafanya pasipo kutegemea, yani kinywaji kinaendesha akili za watu, na hiki ndicho ambacho kiliweza kumkuta, na kwamba hayo ni maamuzi ambayo yeye mwenyewe hakutegemea kama angeweza kuyafanya. Na alipoulizwa sasa kama aligundua kinywaji cha Hennessy kilipelekea kuweza kutoa anti-Semitic words ama kuandika kwenye mitandao ya kijamii, ni kwa nini hakutaka kuomba radhi ama kukiri kwa hicho ambacho kimeweza kutokea? And rapper huyu kwenye interview akasema kwamba hakutaka kubadili maana ya kile ambacho tayari alikuwa amekwisha kukisema. So hivyo tu. Kwenye mwendelezo wa interview hii, yani kwenye party zingine, aliulizwa ni nani ambaye ni best rapper of all time kwenye generation hii ya sasa ama tangu mwanzo. And rapper huyu hapa akawachukua Drake pamoja na Jay-Z kwa kudai ya kuwa Drake ni best rapper of all time upande wa numbers, kwa sababu tayari amekwisha kuweka rekodi kubwa tu za kimuziki ukikompare na rapper yote kwa kutokea ulimwenguni, lakini Jay-Z ni best rapper of all time upande wa inspiration, ni msanii ama rapper ambaye ameweza kuinspire watu wengi vizazi na vizazi upande wa rap. Licha kuwa interview hii ina miaka miwili tangu kurekodiwa na kuachiwa siku ya jana. Kitu kingine ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana ni pale ambapo rapper huyu alieleza kwamba kabla ya kutumia tu jina la Ye, yani kuwa legal, angependa kubadili jina lake na kujiita Christian Billionaire Ye, yani kwamba yeye ni bilionea wa Kikristo Ye. So nataka usikie hiki ambacho alikizungumza miaka miwili iliyopita kwenye interview hii na Candace Owens na kuwa topic kwa sasa. Na ufahamu tu rapper huyu ambaye hivi karibuni alikuwa amesitisha kutumia mitandao ya kijamii amekwisha kurejea, na hii ni kwa ajili tu ya kuendelea kupromote album yake ya Vultures 2. Msikie hapa. Hii hapa ni SnS Management.
I definitely was drinking when I put up the DEF CON tweet. I definitely, you know, I had, you know, who's I want to say alcohol I had inside me, but I don't know. Hennessy.
Wow, it's interesting.
Hennessy. It turns us gray. And literally the demons are, yeah.
Just come in. Yeah, no, I honestly, I was fascinated when I learned that, the history of that. And it's literally because when you drink, you become a different person. It's almost literally like a spirit has taken over you. That's why they call them spirits. Did you know that? That's why they call them spirits.
Yeah. Yes, absolutely.
That's crazy. How come we didn't put that information out earlier that you were drinking?
I don't.
Nobody asked.
Well, no, because I didn't want to discredit.
Oh, here we go. They'll be like, oh, now every time he tweets, he's drunk, you know?
Yeah. Because it keeps on like taking away the fact of what I was like saying or what I was about to do.
Yeah.
And also sometimes the truth comes through because it's another way to discredit, right? Drake is the best rapper ever by the numbers. Jay-Z is the greatest rapper ever by the inspiration.
Yeah, he inspired me. He was smart.
There you go.
You know what I mean?
Yeah.
Like he was talking business, but you either got it or you didn't.
He's
He was telling you the code that now I'm being stupid. Like I'm